Tunamtumainia Mungu. Amina. Bado tunaangalia kitabu cha Samueli, tunaangalia kitabu cha Samueli, tunamwangazia mtumishi Daudi akiwa mbele za Mungu. Tunaiangazia sensa. Sensa kwa Mungu ni ushetani. Sensa kwa Mungu ni ushetani, ni ushetani. Yako mambo yanaonekanika ni maendeleo mbele ya wanadamu, lakini ni kinyume na maelekezo na mapenzi ya Mungu. Ziko taratibu na desturi na kawaida ambazo zimezoeleka, ambazo ni kinyume na neno, ni kinyume na Mwenyezi Mungu alivyoweka amri zake, jinsi ya kuenenda, jinsi ya kuenenda. Tunaona kitabu cha Samueli, masomo yaliyopita tulisoma Samueli wa kwanza mpaka wa tatu. Samueli wa pili sura 24 nitasoma kama ilivyoandikwa. Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Basi mfalme akamwambia Yoabu jemedari wa jeshi la askari waliokuwa pamoja naye, zunguka sasa katikati ya kabila zote za Israeli tangu Dani mpaka Beersheba, mkawahesabu watu, nipate kujua jumla ya hao watu. Naye Yoabu akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na awaongoze watu hesabu yao ikiwa yoyote mara 100. Tena macho ya bwana wangu mfalme na yawaone. Ila kwa nini neno hili limempendeza bwana wangu mfalme? Yoabu alitii amri ya mtumishi Daudi, lakini kwa shingo upande, kwa shingo upande, akiwa anatambua na kuelewa kuwa wanajikwaa mbele za Mungu, wanajikwaa mbele za Mungu. Utaona wapi kuwa alikubali shingo upande? Ninaporejea 24:3. Naye Yoabu akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na awaongeze watu hesabu yao, ikiwa yoyote mara 100. Tena macho ya bwana wangu mfalme na yawaone. Ila kwa nini neno hili limempendeza bwana wangu mfalme? 4. Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu na juu ya majeshi na juu ya majeshi na juu ya majemedari wa majeshi. Basi Yoabu akatoka na majemedari wa majeshi machoni pa mfalme kwenda kuwahesabu watu wa Israeli, kwenda kuwahesabu watu wa Israeli. Narudia, sensa mbele za Mungu ni ushetani, ni ushetani. Nitarejea kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 21 mstari wa kwanza. Ndio maana nakwambia sensa ni ushetani mbele za Mungu. Tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni kuwahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashie habari nipate kujua jumla yao. Roho ya ushawishi. Tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Hiyo ni Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 21. Shetani alimshawishi Daudi kuwahesabu Israeli, kuwahesabu Israeli.
Ndio nakwambia sensa ni ushetani. Ndio unaporejea Samueli wa pili 24:1. Tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Kwa kuwa Mungu alijua Daudi kashadhamiria kuwahesabu, akamtia nia akamwambia, nenda ukatimize haja ya moyo wako. Lakini adhabu ya Mungu iko pale pale. Adhabu ya Mungu iko pale pale. Kwa hiyo yako mambo yanaonekanika ni maendeleo katika dunia, katika taifa, katika nchi, lakini yako maendeleo ambayo ni haki mbele za Mungu, na yako ambayo yanaonekanika ni maendeleo lakini ni ushetani mbele za Mungu. Ni ushetani mbele za Mungu. Unaporejea kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 16, Mungu anakwambia ukiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, na watu wangu utawahesabu. Tutaendelea kwa tafakari kwa msaada wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tupo kwake, tutabaki kwake. Tunaomba Mungu utusaidie katika haya yote tuyanenayo mbele zako. Amina, amina.